Na taarifa hiyo basi, katika sehemu ya Amagoro, kaunti ya Busia, bibi mmoja mjane amekosa la kufanya baada ya mjukuu wake mwenye umri wa miaka 4 aliyeachiwa kumlea kuanza kupokea hedhi yenye uchungu kando na kumea matiti. Mtoto huyo amekuwa anatokwa damu na kufikia sasa hajapata usaidizi wowote katika hospitali ambazo tayari alifikishwa, kama anavyosimulia mwanahabari mwenzangu Willy Lusige.
Binti huyu mdogo mwenye umri wa miaka 4 amekuwa akilia kila siku kutokana na maumivu anayokumbana nayo. Yanayomtokea mwilini siyo hali ya kawaida, anatokwa na damu kila siku mfululizo.
Habari yenye tulipata kwa shule kwamba mtoto akitaka kujisaidia, akienda kujisaidia, anajisaidia na damu. Wakati tu hiyo kitu ilianza hivyo, ndio matiti pia ikaanza kumea kama vile tu mnamuona.
Ameshindwa hata kuenda shuleni kwa kuwa tumbo lake limevimba na hospitali zote za umma alizopelekwa kutokana na ukosefu wa matabibu walio na ujuzi, kitendawili chake kimeshindwa kuteguliwa.
Alipima tu akasema ati hana shida. Pia nilipoenda hata hii Sub County District Hospital vile vile tu ndio aliniambia.
Sub-county hospital, they can't even do a CT scan. They refer such a case to Busia, which is kilometers.
Ndani kabisa wajue ni shida gani ambayo mtoto amepata. Juu katika hiyo hali huenda wengine wakapata shida kama hili, hatuwezi jua.
Sasa amesalia nyumbani na bibie akitoa jukumu la kumbadilisha mavazi kila siku kutokana na wingi wa damu inayomtoka.
Wakati hiyo kitu imeanza kuuma, utasikia tu mwenyewe akishika tumbo akiniita tu tata inauma, tata inauma. Lakini wakati atajisikia kujisaidia, utapata amejisaidia na hiyo damu. Yaani suruali leo tu ni bahati mbaya inakuja, baada ya siku 2 inapotea tena inakuja. Lakini kukojoa after every 2 minutes anakimbia kukojoa.
Daktari wa masuala ya uzazi Arnold Buga anasema kuwa kisa hiki ni nadra kutokea na huwa na sababu nyingi, ila kinahitajika kufanyiwa uchunguzi wa haraka iwezekanavyo.
Secondary sexual characteristics are usually because of increased levels of estrogen, one of the hormones produced by the ovary, or most of the time is usually idiopathic, meaning the cause is usually not known.
Pia pana uwezo wa mtu kutibiwa kupitia njia mbalimbali, lakini maji yakizidi unga hamna la ziada.
Depending on what it is, it can be a tumor. Depending on what the cause is, yes, it can be treated either surgically or medically.
Willy Lusige, KTN News, kaunti ya Busia.